Kufikia sasa, mtazamaji, idadi ya jumla ya miili iliyopolewa ziwani Victoria kutokana na ajali ya boti ya Jumanne jioni ni 6. Hii leo miili mingine minne ilipatikana baada ya shughuli ya kuwatafuta watu 19 waliokuwa kwenye boti lililokuwa likielekea kisiwani Ndhuru, Homa Bay kuendelea kwa siku nzima. Mwanahabari wetu Bernard Ojwang alikuwa ziwani Victoria kutuandalia taarifa ifuatayo.
Familia, jamaa na marafiki wa wenda zao wamekusanyika hapa kwa imani, wengine wakionekana kuendelea na maombi ufuoni ili wenzao wasiojulikana waliko wapatikane. Ni katika ufuo huu wa Homa Bay Pier, mahala ambapo boti iliyokuwa ikielekea kisiwa cha Ndhuru lilianza safari yake kabla ya kuzama majini.
Driver aliruka kaanza kuogelea akipiga nduru, ndo maana watu wakaona.
They normally come in the morning, I go back to their places, their living, their homes in the evening. So yesterday was a bad situation. So as they are setting back to go to Sikri, Ndhuru area and Soklo area of the other side of the lake.
Kulingana na ripoti ya serikali, boti hili lilikuwa limebeba abiria 19 na mzigo kadhaa, ikisemekana kubeba kupita kiasi. Lakini ilipofika kilomita chache kutoka ufuoni, upepo mkali na mawimbi vikayumbisha boti likazama.
Preliminary investigations reveals that this boat was overloaded. Of course, it was carrying timber, it was carrying cement, it was carrying also iron sheets. And on top of this also there were the passengers. This is a sorry state of affairs.
And we can say so far so good, our search is good enough. We are hopeful that we will be able to retrieve till the last body.
Kwa upande wao, nahodha wa boti hilo Felix Ouma pamoja na abiria tuliozungumza nao hospitalini walishuhudia kifo chao kwa macho.
Hyacinth ilikuwa mbele yetu, so hatukuwa tunaona kaa kuna upepo mbeleni huko. So baada ya kupita hiyo Hyacinth ndio tumekutana na upepo, na huku nyuma ilikuwa imezidi. So hapo hivyo ndio boti iliingia kwa maji na kamwaga tu watu wote.
Na kwa bahati mbaya tulikuwa na life jacket na tulisahau hatukuvaa. Sasa ilikuwa ni kama kisirani.
Kwa sasa shughuli za kutafuta mili ya waliopotea zingali bado zinaendelea. Jumatano mili mitano ikiopolewa kutoka ziwa Victoria na kufikisha idadi jumla ya mili 7 iliyopatikana baada ya mili miwili kupatikana hapo jana.
We were able to rescue 8 of them and 2 cases succumbed to the incident.
Currently, our women rep, who is Mheshimiwa Gladys Wanga, has given out, donated herself, the petrol, the food stuff for people who are around who are supporting the process entire within the lake region. Yes.
So as a way forward, we are going to insist that the people who are using the lake wear life-saving jackets, and I think we'll call upon the Coast Guard and the maritime people to help us enforce this, so that we don't have the repeat of a similar disaster.
Mili ya wenda zao imepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti. Na kulingana na wakazi vile vile wavuvi katika eneo hili la Homa Bay, sasa wanasihi serikali kutafuta suluhisho la kudumu kuhakikisha kwamba iwapo kisa kama hiki kitakapotokea tena, watu hawatapoteza maisha yao vile ilivyoshuhudiwa. Bernard Ojwang, NTV.